Hii ni klabu ya mfano, ni klabu ambayo mambo yake yako huru. Jana nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, ile katiba iko ipo katiba. Nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, kwanza kuna mmoja niliona aliandika mahali, Yanga inauza katiba. Ndugu zangu, katiba hii haiwezi kuwa kubwa kuliko katiba ya Tanzania. Haiwezi. Nani aliwahi kupata katiba bure hapa ya Tanzania? Si zinatengenezwa hizi, zinachapishwa. Katiba hii kila mmoja anaijua, wanachama, washabiki wetu wanauziwa, wanaisoma. Katiba gani iliyokuwa wazi ya mpira? Jiulizeni swali, ni katiba nyingine mnaziona? Hasa hoja tena inahamishwa, tunauza katiba. Iko katiba inatolewa bure. Nenda pale kwenye ofisi za serikali, kwa duka la serikali, kama utapata bure. Katiba nchi, sisi wa Tanzania, nenda pale kwambia mimi Mtanzania, nipeni katiba yangu bure. Kawaambie uone utakavyokufanya, kutakuja mgambo atakufanya vitu vibaya, watafyatua nyonga zako zote. Hatuwezekani, hivi vitu vinachapwa, vinaingia gharama. Sisi tunapeleka vitu kwa uwazi, na ndio maana ipo hii katiba ya Young Africans. Kila kitu kipo humu. Hatuwezi kuogopa kwa sababu yaliyomo humu ndio tunakwenda kutekeleza. Ukiona watu wanaficha katiba yao wenyewe, maana yake yaliyomo sio wanaotekeleza. Sisi hatufanyi kazi hizo. Mchakato wetu umeenda huru, kila mmoja ameshiriki kwa uwazi, na sasa tunaingia kwenye utekelezaji. Na leo tunazindua muunganiko wa washabiki na wanachama kwa klabu yao. Sasa nisitumie, nimetoa introduction fupi hii ili tujue leo tuko hapa kwa ajili ya jambo gani. Hatuko hapa kumtangaza mchezaji, wala tuko hapa kwa ajili ya jambo lenye maslahi makubwa ya klabu. Tutakuwa na Young Africans klabu ambayo itahusisha wanachama, lakini kutakuwa na upande wa wawekezaji, lakini tutatengeneza kampuni ya pamoja itakao run team na shughuli nyingine ambazo ni za furaha kwa wanayanga. Kabla sijamkaribisha Vice Chairman ambaye yupo hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa klabu ya mpira ya Young Africans Professor Msola, ambaye kusema kweli anaonyesha weledi kuiongoza klabu hii kubwa na kushiriki. Hawa wataimbwa. Kamati ile tendaji ya Dr. Msola na wenzie wataandikwa kwenye vitabu vya historia vya nchi hii kwa kushiriki mchakato huu. Na wanayanga kote nchini tuwaheshimu sana generation hii ya Dr. Msola na kina Frederick na dada yangu Suma na kamati nzima ya utendaji. Nyakati nyingi huko nyuma tumejaribu kufanya Young Africans kuingia katika mifumo hii, lakini ilikuwa ngumu. Lakini wao wameufanya kwa uwazi, kwa uhakika. Ni kwa sababu watu wa mpira, nani asiyojua uwezo wa mwenyekiti Msola kwenye mpira na historia yake kwenye football nchi hii? Una question kuhusu Senzo Mbatha Mazingiza. Yaani wewe wale wa South Africa wakwambie bwana, hebu shiriki hili jambo la kombe la dunia, alafu wewe Mswahili mmoja unasema huyu Senzo hajui, wewe ndo unajua. Ha? Vice Chairman amekuwa Secretary General wa TFF. TFF tena wakati ule yuko rais wake Tenga. Nyie mnamjua Tenga alivyonyooka. Wewe ukae na Tenga 5 4 6 years mchezo. Hawa watu wana uwezo. Shida ya hawa viongozi wa Yanga sio watu wa mbwembwe na kujidai jidai.